Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Mungu akubariki kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki kwa kuendelea kufuatilia mafundisho ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Leo tutakwenda kujifunza kichwa chenye ujumbe unasema wakati wa kunyamaza na wakati wa kunena. Na Roho Mtakatifu akakuhudumia kwenye mafundisho, mafundisho yakafanyike msaada kwako, yakafanyike baraka kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mhubiri 3:1. Kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Lakini Mhubiri 3:7b, Mhubiri 3:7b, andiko nasema kwamba kuna wakati wa kunyamaza na wakati wa kunena. Kuna wakati wa kunyamaza na wakati wa kunena. Kwa katika maisha ya kila siku, wakati wa kunyamaza, kuna wakati wa kunena. Kuna wakati wa kunena. Watu wengi, ndoa nyingi, wakati mwingine mara ndoa nyingi zimesambaratika kwa sababu ya watu kuto kutambua wakati wa kunyamaza na wakati wa kunena. Wakati wa kunena. Sema kwamba kila kitu, anasema kwa wakati wa kunyamaza na wakati wa kunena. Kuna wakati wa kunena, kuna wakati wa kunyamaza. Ukiongea wakati ambapo unatakiwa kunyamaza, lazima kuna madhara ambayo yatatokea. Lazima kuna madhara ambayo yatatokea. Wewe unaona kabisa mwenzako kwamba amefura kwa hasira, mwenzako amekasirika, alafu na wewe unafungua kinywa chako. Unafungua kinywa chako. Kuna familia ambazo zimesambaratika kwa sababu ya watu kutokuwa na hekima ya kutambua kwamba wakati huu kutofautisha wakati wa kunyamaza na wakati wa kunena. Wewe unaona mume wako amekasirika, alafu na wewe unafungua kinywa chako. Unapofungua kinywa chako, maana yake unachochea hasira. Unachochea hasira. Kwa sababu kuna wakati wa kunyamaza, kuna wakati wa kunena. Kuna wakati wa kunena. Wewe utafunguaje kinywa chako wakati unajua kabisa mume wako amekasirika au mke wako amekasirika? Wakati huo si wakati wa kufungua kinywa chako, wakati unajua kabisa mwenzako hasira ziko juu, mwenzako amekasirika. Sasa wewe na wewe unafungua kinywa ili kuongeza hasira zaidi. Kuna ndoa zimesambaratika kwa sababu ya watu kutokujua nyakati, kwamba ni wakati upi wa kunyamaza, ni wakati upi wa kunena. Nyakati, wakati ambao alitakiwa kunyamaza, yeye ndio alifungua kinywa. Yeye ndio alifungua kinywa. Sababu kuna wakati wa kunyamaza na kuona wakati wa kunena. Kuna wakati wa kunena. Hauna sababu ya kufungua mdomo wako wakati unaona kabisa mume wako au mke wako hasira ziko juu, amekasirika. Kufungua kinywa maana yake ni kuchochea ile hasira. Kuna ndoa zimevunjika kwa sababu ya watu kutokujua wakati wa kunyamaza na wakati wa kunena. Kuna watu hata wamekufa kwa sababu ya kutotambua nyakati. Yeye wakati ambapo alitakiwa kunyamaza alifungua kinywa na ikapelekea kuchochea hasira, ambayo hasira ilipelekea akapigwa na kupelekea kifo, kupelekea mauti. Wakati wa kunyamaza na wakati wa kunena. Mungu akupe wakati wa kunyamaza na wakati wa kunena. Familia nyingi zimesambaratika kwa sababu ya kutotofautisha nyakati. Kutofautisha nyakati, kutotofautisha nyakati. Wakati wa kunyamaza yeye ndio ananena. Yeye ndio ananena. Katika kila jambo kuna majira yake. Kuna wakati wa kunyamaza, kuna wakati wa kunena. Mungu akupe hekima ya kutambua wakati wa kunena na wakati wa kunyamaza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Roho Mtakatifu akupe neema ya kunyamaza wakati wa kunyamaza na akupe ujasiri wa kunena wakati wa kunena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mungu akubariki kwa kusikiza mafundisho haya. Kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube, basi usisahau kusubscribe. Ukisubscribe mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube utayapata, na maisha yako hayatabakia jinsi yalivyokuwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Kumbuka kwamba unahitaji hekima Mungu, hekima Mungu ya kutambua wakati wa kunena na wakati wa kunyamaza, na iwe juu yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai.
Roho Mtakatifu akupe neema ya kunyamaza wakati wa kunyamaza, na akupe ujasiri wa kunena wakati wa kunena, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.